Muliamko umewacha wako fiti.
Wazima wote.
Unaweza kutubwagia mistari miwili mitatu?
Yani,
Twende nalo basi. Ndio uanguke hivyo.
japo nalola na sono meniziba mboni sioni, nyuma umejaza umeshona, hata na kwa mwingine siendi. Ulivyoumba mumbika wevyalika kamare, na ukijani ya chantazikwa na kwambira kamare. Ah, bibo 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 bibo.
Hey, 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 Super Morris.
Ooh, once and twadadis migadini made it.
Japo nalola la sono meniziba mboni sioni.
Nyuma umejaza umeshona, tena kwa mwingine siendi. Ulivyoumba mumbika wevyalika kamare, na ukijani chantazikwa na kwambira kamare. Ah, bibo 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 ribo bibo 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 ribo bibo bibo ribo.
Kaziche kangu ninavyokuhenza mwenzio na malokale wangu.
Ah, nikupeleke home kwa dadi na mami na umakumanye jori joribo ribo nywele figadigo lazima nikuhale. Japo lalo la sono meniziba mboni sioni, nyuma umejaza umeshona, tena kwa mwingine siendi.
Ulivyoumba mumbika wemelika kamare,
Na ukija niache tazikwa na kwambia kamare. Ah, bibo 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 ribo bibo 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 ribo.
Super Morris. Kibao kinakwenda kwa jina Bibo. Huyu Bibo, huyu Bibo, huyu Bibo, Bibo, Bibo amefanya nini mpaka unamchezea kamari?
Bibo ni mrembo sana.
Mpaka unamchezea kamari.
Yeah.
Ulivyombika bibi mpaka nakuchezea kamari. Ah, hiyo ni remix inakuja.
Super Morris.
Yes.
Ulianza mziki mwaka gani?
Kwa 09.
2009. So far kuna ngoma ngapi?
Ngoma niko na mingi. Kuna ngoma I think ya Wanga Hawana Raha kama mnaikumbuka. Yeah.
Wanga.
Yeah. Na Susumila hiyo.
Wanga.
Yeah.
Uliimba na Susumila?
Yeah.
Iko YouTube, si ndio?
Wanga ni jini.
Ai.
Hiyo ni exclusive. Wanga ni jini.
Wanga Hawana Raha. Wanga
Sasa kama haikupostiwa sisi tulikuwa tutaionea wapi?
Ni miaka ya nyuma, si unajua vitu zilikuwaje.
So ulikuwa unaimbia wapi? Kwa radio peke yake?
Kuimba kwa radio ni ngoma tulirekodi. Okay, hiyo time tulirekodi, tukafanya vitu vingi, tukiwa na promoter Tonya. Yeah. Na vijana wa Dadisi, I remember.
So now zile nyimbo ambazo zipo kwenye platforms ambazo zinaweza zikakuwa accessed na watu ni kama ngoma ngapi?
Ziko hata tano. Zenye tu tuseme si za kitambo, ni za
Songelea mic, maana tunaambiwa na producer kwamba hausikiki.
Ziko ngoma kama tano zenye tu nadhani ziko online ambao nilikuwa bado nimefanya na hao wadadisi. Yeah.
Okay. Wakati ulipata mwaliko kujihusisha katika hili shindano la Kilifi All Stars, wewe kama msanii ambaye watu wengi hata kama unajulikana, lakini mimi nilivyoona kwa ile list, that was the first time nilikuwa nakujua.
That's true.
Sio kwamba kwa sababu ya ignorance ama nini, lakini that was the first time nilikuwa ninakusikia kwamba kuna msanii anaitwa Super Morris. Wewe wakati ulipigiwa simu ama ukaambiwa unaingia katika hili shindano, how did that make you feel?
Nilisikia raha sana. Sababu hata pia ku upload hiyo demo ilikuwa kazi, na baada ya kuwa nimetuma sikuwa tulikuwa tunatarajia nitapigiwa, hata sikuwa huko, nilikuwa Nairobi. Yeah.
Oh, uli upload kwa Nairobi?
Yeah. Nikatuma na baada ya kupigiwa simu nilisikia raha sana. Yeah.
So how has the journey been?
Kwa hii mashindano
Tokea uanze mashindano mpaka sasa hivi.
naona iko sawa. Yeah.
Do you think kwamba watu wengi wameanza kukujua? Okay, mimi ni mmoja wao, nimekujua kupitia hilo shindano. Mimi sikuwa nataka kujua.
Ni ukweli watu walikuwa wanajua kwa hiyo kundi ya Wadadisi.
Ya Wadadisi.
Yeah.
Ile kundi lilienda
Kundi lipo.
bado wanaimba?
Yeah. Ndio hizo ngoma nimekwambia nyingi ziko, kwa hiyo ni hizo zenye tumekundi. Lakini kusukumwa.
Sasa wewe ulijitoa kwa Wadadisi.
Mimi bado niko na hilo kundi. That's why hata kwa hiyo ngoma imeanza 1 cent Wadadisi. Yeah.
Nairobi unajishughulisha na nini?
I'm a steel fixer.
Sorry?
Steel fixer. Structural engineering hizo.
Oh.
Buildings.
Pole sana engineer. Wengi wanasema kwamba sisi kama Coco FM kulikuwa na mapendeleo kuweza kuchagua the finalist katika mashindano haya. What's your take? Ulipendelewa na nani wewe?
Kuna mtu ambaye unamjua huko?
Mimi hata kuna mtu namjua kwanza. Kwa kuingia kwa hiyo hao watu wote wale wanasema. Mimi kwanza nilipigiwa simu nikaambiwa nimechaguliwa na T. Hiyo kwanza ilikuwa surprise sana. T ni producer mkubwa.
Okay.
Yeah.
Oh, T Hits ndo alikuchagua.
Yeah, hivyo ndio niliambiwa.
Hiyo ngoma ambayo iko katika mashindano umefanya na producer gani?
Ni T Hits bado.
Oh, umefanya na T Hits.
Yeah.
Ah, nice.
Kwa hivyo walikuwa wanakuja wanaangalia sauti ile demo ambayo umetuma.
Wanaangalia huyu anafaa huyu.
Huu mzigo naweza nikaufanyikia kazi huu.
Yeah.
Okay.
Oh, so wenye walikuwa wanachagua ni ma producers.
Yeah, hiyo niliambiwa producer ndo alichagua kama.
Ah, okay.
Okay. So una expectations zako na hili shindano ni what's your expectations?
Okay, kuwin na pia tayari sasa hii zinajengwa. Yeah. So nataka pia iendelee hivyo. Tuseme hata hii isiwe tu hivyo mwanzo. Iendelee kusapotiwa.
Wale finalist ambao wapo kwenye ile orodha umeweza kuwaangalia, umeweza kusikiza kazi zao.
I know them.
Competition iko vipi hapo?
Iko hard. Yeah.
What is it that you need to do kuhakikisha kwamba you beat the competition na leo hii kesho na kesho kutwa tukikuleta hapa isiwe kwamba tunakuleta kwa ajili ya kuomba kura kwa wasikilizaji wetu, bali tunakuleta kama mshindi. What is it that you need to do kuhakikisha kwamba you beat the best?
Nadhani ni kujisukuma. Na hiyo sana sana kwa huko social media, kwa sababu kujisukuma huko nyumbani huko hakuna mtu atakusikia. Ni social media watu ndio watakujua, kwa sababu si hata kura zinafanyika huko huko tu. Yeah.
So hebu zungumza na mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi mara ya kwanza amejua kwamba kuna mtu anaitwa Super Morris. Hebu zungumza naye, omba kura. Mtu anakupigia kura namna gani, anafanya nini kuhakikisha kwamba ile kura yako moja imeingia kwenye kapu lako?
Na ni kwa nini akupigia kura?
Yeah. Kama Super Morris, shabiki zangu, najua hapo mlipo mnasikiliza na kuna wengine maybe wanatazama online. Super Morris ni msanii, na si msanii ameanza sasa hivi, ni msanii alianza zamani akiwa na kundi la Wadadisi. So kura yako ndio ushindi wangu. Kwa hiyo ukinipigia kura kwa ajili ya mashindano, kama umefuatilia hayo mashindano yote, nadhani itakuwa vizuri zaidi na nitafurahi sana endapo nitashinda hata kwa hizo namba 3, 1, 2 ama 3. Ikitokea kama pia sijashinda, lakini pia usikose kunipigia kura, sababu nikishinda bado umeshinda. Yeah.
So mtu anakupigia kura namna gani?
Yeah, kunipigia kura kuna channel ya Coco FM ambayo iko na link yao. Unaweza ingia hapo. Ukiona ukiingia Facebook bado hiyo link waga inatumwa kwa Coco FM. Same to my pages, na zinatumwa sana hata kwa nini mabloggers. Haya, kuna namba pia iko. Ukitaka kunipigia kura unaandika neno Super Morris kwenda namba 24 203.
24.
24203. Nataka utupe a hint, a bit, a flavor ambayo mmefanya na Wadadisi pia katika kundi lenyu, ili kuweza kumpa msikilizaji wetu ile nafasi ya kuweza kutambua unatokea wapi, unaingiaje na uko katika haya mashindano namna gani. Kuna kibao hautateseka.
Kibao.
Okay. Ambao mlifanya kama kundi.
Hiyo kama kundi
Okay.
iko hapo ya Bora.
Bora ya Wadadisi.
BLT, si BLT.
Okay.
That's my number pia.
Okay.
Kuna Dully Melody.
Mwanachia.
Wa hiyo kuna baadhi ya ngoma walifanya sikuwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
How hard has it been kuweza kufanya kazi kwenye kundi? Sasa hivi umejitokeza kama single artist. Hii ndo kazi ya kwanza ambayo umefanya as a single artist. Ni project ya kwanza umefanya kama msanii huru?
Ziko zenye nilifanya, lakini nadhani nyingi ziko studio kwa sababu siko Ziko ya.
Hauja release? Ehe. 0104111000. Let's talk. Piga simu, wacha tuzungumze. Leo hii tuna mzee mzima Super Morris ambaye anahitaji usaidizi wako, anahitaji kushikwa mkono, anahitaji kusukumwa na wewe unayetusikiliza sasa hivi katika shindano hili la Kilifi All Stars. Ukifanya na lamno, unampigia simu, unampigia kura kupitia nambari 24203. Kama una swali yoyote kwa mzee Super Morris, tafadhali zungumza naye tuweze kujua mambo vipi. Coco FM, hello. Halo Coco.
Naam.
Karibu sana.
Asante, ni Mwambire huyu wa Kibarani.
Karibu sana bro.
Asante sana. Sasa mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nikifuatilia sana hiyo competition ya hao the all Kilifi All Stars, hiyo, Rising Stars hiyo.
Naam. Yes.
Ni Kilifi All Stars.
Na Kilifi All Stars, sorry. So ni kwamba mimi chenye kitu ambacho nimeona kwa huyo bro ni kwamba hajiamini yani. Ushaelewa? Hajiamini sana yani, hana ile confidence, unaona sasa hata hilo kwamba pengine kusukuma sisi kama mashabiki tupige kura. Unajua sasa anakaani sijui maisha ya Nairobi amembeba sana ama ni namna gani yani.
Arudi nyumbani kiasi.
Rudi, mimi nafikiri yeye angerudi nyumbani kiasi.
Ndio.
Ingemsaidia kidogo akagain confidence na watu wa nyumbani ili kwamba waweze kumsupport zaidi, kwa sababu juzi kuna jamaa alikuja hapo anajiita Moma, wewe jamaa Moma Boy. Yaani yeye alikuja hapo studio alikuwa na confidence sana huyo jamaa, na mimi mwenyewe kulingana na mimi sasa niko na at least huyu jamaa kuna kitu anaweza fanya. Ushaelewa? So unajua kama huyo jamaa kama atakuwa na uoga hawezi kuinfluence mashabiki wake na kuninio. So unajua itakuwa ngumu sasa sisi kumwamini, juu hata ngoma zake nyingi pia hatujazisikia. Unaona?
Hicho kibao ambacho hicho kibao pole, hicho kibao ambacho amekiintroduce Bibo.
So mimi
Kwanza mtazamo wako hiyo Bibo iko namna gani?
naam. Mimi kimtazamo wangu, kwa sababu pia na kulingana na wale wengi wenye wamekuwa hapo, najua ni pia ni wasanii wa nyumbani, wamechanganya lugha za nyumbani, lakini sasa kulingana na yule mwenye alikuja jana, yule mwenye alikuja juzi, huko kumebaki ni maombi tu.
Asante.
Pamoja sana.
Thank you very much. 0104111000. Tutarejea ujibu maswali na concern ya wasikilizaji wetu. Usicheze mbali msikilizaji.
Muziki mtamu.
Sasa hivi umegonga miaka 18 mpaka 35. Huu ni ujumbe unaotoka kwako ama unakuja kwako direct. 18 years to 35 years. Kwako mzazi pia ujumbe huu, unajua wewe umegonga 50 and above, lakini ujumbe huu pia unakuhusisha wewe ukiwa na mtoto ama mtoto wa ndugu yako ama jirani ambaye amegonga miaka 18 mpaka 35. Ujumbe wenyewe ni kwamba tarehe 26 kuna kitu kizuri kinakwenda kufanyika hapa Kilifi.
Unajua wewe kama ni mwanafunzi ambaye unatarajia ama unataka kwenda sehemu nyingine, utoke kwenye umemaliza form 4 lakini hujapita vizuri, huo sio mwisho wa maisha.
Kweli.
TVET zipo nyingi tu. Lakini kwa sasa nenda pale Muyeye.
Tarehe 26.
Tarehe 26 kajiandikishe Muyeye Vocational Center.
Muyeye yuko wapi?
Sehemu za Matangoni.
Okay.
Kama sijakosea. Nenda Muyeye pale, nenda ukajiandikishe, uwe unaweza ukajifunza masuala ya ufundi. Kama una interest ya blue economy, nenda pia pale pale kajiandikishe. Ndani ya miezi 6 utakuwa umepata skills zako pale na utakuwa unasonga mbele zaidi. Sawa sawa? Na hivi vyote vimewezeshwa na vikundi ambavyo vilikuja pamoja wakasema, you know what, ni lazima watoto wetu wasome regardless of where you come from, regardless of what grade you got, ni lazima usome. Na vikundi hivi sio vingine, College and Institutes Canada, Kenya Blue Economy Skills Training Program, ukipenda KBST, alafu na County Government ya Kilifi na Komundo. Wote wamekuja kwa niaba yako wewe ili upeleke mtoto wako. Kumbuka kama alifanya vizuri zaidi, kuna scholarship ambazo zinatoka pale, mtoto wako anafundishwa.
Bibo, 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 Ribo, Bibo, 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 Ribo, Bibo, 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 Ribo, Bibo, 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 Ribo.
Bibo. Ah, kama Bibo ndo akina Anita hapa. Tutasumbuka sana. Kama Bibo ndo akina Anita hapa.
Mimi ni bibo wa mtu.
Ah, huyu
Kumbuka kuna mtu mimi kwake halali wala haoni. Kengeza. Chongo. Asiponiona chongo.
Super Morris.
Yes.
Huyu Bibo, huyu Bibo, huyu Bibo, huyu Bibo. Ukiambiwa udescribe Bibo sasa hivi, huyu Bibo ni mtu anakaje?
Okay, Bibo kwanza turudi kwenye kanju, ni kanju.
Eh?
Bibo ni kanju.
Kiswahili please.
Ile fruit ya cashew nut.
Ya korosho.
Mkwanju.
Kanju.
Kanju.
Okay. Ehe.
Yeah, so kama unajua
Shoda tukana.
Ehe.
kanju, obviously nikisema Bibo unaelewa nini? Kuna vile waga linakaa.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa wewe Bibo ni mtoto wa kike.
Tena mzuri sana.
Ehe.
Yeah.
Hebu mdescribe hiyo Bibo. Anakaaje, ana muonekano gani, nywele yake inakaaje, amevaa nini, anapendeza na rangi gani, hivyo hivyo. Bibo nataka kuangalia, nataka kuelewa huyu Bibo ana Bibo ni mwembamba, ni mnene?
Niangalie mimi ni bibo wako sasa.
Ah, wapi? Lishangazi hili.
Fanya kama uzuri wa shangazi ana pesa.
Bibo anakaaje? Hebu mdescribe Bibo.
Bibo nadhani ni nimeambiwa nimwangalie Anita anakaa vile iko tu.
Ah, sasa wasikilizaji wamsikizi, wewe mdescribe Bibo wako.
Msikilizaji haoni.
Okay, Bibo ni msichana yuko vizuri.
Ehe.
Kama nikisema amebeba, obviously watu wanaelewa amebeba nini.
Ehe.
T3.
Ehe. Tuendelee.
Rangi ni ya pesa, Anita. Yeah.
Umesikia?
Na unaelewa tenge ikoje sasa, ile change sile tulikuwa nayo sasa hivi. Yeah.
Okay.
So kama ni rangi umeelewa.
Aha.
Kubeba unajua amebeba nini?
Tunajua kabisa.
Amebeba akili sana.
Sawa pia.
Hapo kwa akili ndo kuna shida.
Naomba uzungumze na msikilizaji wetu ambaye anakutegea sasa hivi, msikilizaji wetu ambaye yuko na simu yake mkononi sasa hivi, msikilizaji ambaye anajua hiyo simu yake ya mkononi leo hii itamfanya Super Morris kuondoka hapa studio za Coco FM akiwa na matumaini kama mshindi.
Akiwa mshindi.
Ya msikilizaji nini? Ya shabiki wangu na pia msikilizaji wa Coco FM. Mimi ni Super Morris, nilikuwa nimekuja hapa kwa interview na pia nimekuja, ninaweza omba sana mnisaidie kwa kunipigia kura. Naweza omba sana. Maana kukuja hapa sijakuja bure, ila nimekuja nikiwa na malengo. Na yote tisa siwezi nikashinda kwa sababu siwezi nikajipigia kura mwenyewe. Ni kura yako ndio inaweza nifanya mshindi. Na naweza omba sana. Najua labda sio wengi wananijua, lakini kama nimesema nilikuwa na kundi la wadadisi, hakuna wenye alikuwa hajui. Kwa hiyo ngoma ya Wanga tukiwa na promoter Tonya. So naweza omba sana kura yako shabiki, kura yako ukiwa rafiki, ukiwa ndugu, ukaweze kunipigia kura na nikaweze kutoka nikiwa mshindi kwa haya mashindano. Najua itakuwa vigumu, lakini kwa yote ambaye amenisikiliza, najua uko na simu yako hapo, unaweza ukaenda ukanipigia kura kwenda namba, utaenda kutuma jina Super Morris kwenda namba 24203 ambayo inaweza ikanifanya mshindi. Na hata nikitoka hapa na uwezo pia baadaye kama nimekuwa mshindi nitazidi kuwaburudisha zaidi, kwa sababu lazima nitafanya kazi zaidi kupitia maybe kama nimeshinda kwenye hizo namba 1, 2 mpaka 3.
Okay.
Naomba sana mashabiki, kura yako ushindi wangu, na nikishinda umeshinda.
Unajua kuna fulusi hapa, kuna pesa.
Yeah.
Pesa ngapi mshindi?
Pesa mshindi wa kwanza kuna kama 100,000.
200,000 hivi.
Ya kama hazijafika, lakini ziko hizo mbili hapo.
No, ni 200,000.
Okay, yeah.
Wa pili 100,000.
100,000, watatu 50,000.
50,000.
Yeah.
Bro, hizi 200,000.
Sema umezipata.
Super Morris sasa hivi, Super Morris msikilizaji amekusikiza, amekupigia kura, umepata 200,000.
Yeah.
Mpangilio wa hizi 200,000 vipi?
Kwanza nilikuwa nitarudi studio kwanza, sababu sasa hiyo ndio itakuwa kabisa ni kurudi upya tena.
Okay.
Yeah. Ingine nadhani zote nitaekeza kwa muziki, kwa sababu muziki ni career kwangu. Yeah.
Haupeleki kanisani fungu la 10 bro.
Fungu la 10 sitakuwa siri.
0104111000. Tunaye Super Morris kwenye studio. Kijana anajituma sana. Msikilizaji, kurekodi, kusambaza music industry sio rahisi unavyofikiria.
Yeah.
Kijana anajituma sana na anahitaji usaidizi wako, anahitaji mkono wako, anahitaji ushauri wako. Piga simu 0104 111 000, mpe ushauri. Alafu pia unielezee Bibo umeipata namna gani? Amekwambia Bibo ni mtu kama, hapana, Anita alikosea.
Anita.
Ni mtu kama Umazi, binti Umazi hivi.
Hapana, lile ni libibo sasa.
Binti Umazi njoo.
Libibo.
Njoo binti Umazi. Habibo ni kama binti Umazi.
Libibo.
Si umesema ni mtoto anajielewa?
Mimi sijielewi.
Mimi sijasema ujielewe.
Binti Umazi ajaribu kuja na hajampiga atoke hapa nje.
Haya. Habibo, asante sana. Njoo, njoo, njoo binti Umazi, njoo.
Wewe mama kanisa, hebu rudi huko.
Njoo karibu ya binti Umazi. Kamera unamuona vizuri zaidi. Karibu sana. Super Morris.
Yes.
Habibo kabisa.
Hata mimi basi malize hichi kipindi na huyu.
Vipi? Unataka kwenda? Hebu kamata hii.
Sawa.
Shida ni nini?
Habibo huyu.
Bibo nimemuona.
Unaangalia wapi? Angalia sura.
Sura pia.
Okay, mwezungumzia nini?
Maru amesema anataka kudescribe Bibo. Morris akamwambia Bibo ndo ili hapa. Akasema hapana, Bibo ni Umazi.
Vipi hapo Super Morris?
Kwa hivyo sawa, kila mmoja na bibo lake.
Yes.
Unakubali, unakataa? Tumalize hii debate.
Wako sawa wote.
Pia una jicho.
Analo huyu Super Morris.
Halo, halo Coco FM. Coco FM, halo? 0104111000. Kabla ya kuweza kuondoka studio tunaye Super Morris. Kumbuka anahitaji uungwaji wako mkono, mshike Super Morris mkono, mpigie kura. Jinsi ya kumfanya Super Morris kuwa mshindi ni kutuma neno Super Morris jina lake kwenye simu namba 24203. Ukifanya hivyo, hiyo kura yako moja inaweza kumpandisha lada na atakuwa shinda. Coco FM, hello.
Haya ni sawa, nitapigia kura.
Karibu sana bro. Unaitwa nani, uko wapi?
Eh, Anita ni Bibo. Ni Johnson Mutinda.
Karibu.
Asante. Mimi hata natafuta mti wangu.
Atafuta mti. Upakate mti wapo sasa.
Umemfanya mpaka amekimbia. Mutinda amesema anakupigia kura, which is a good thing.
Thanks, bro. Yeah.
So that's a +1 kura ambayo unayo kwa Johnston Mutinda.
Okay.
If you're convinced kwamba mzee mzima Super Morris yuko salama, let's talk. Let's support him. Coco FM, hello.
Hello.
Yes sir.
Unaongea na Hamisi nikiwa hapa Mombasa Cement.
Karibu sana Hamisi kutoka Mombasa Cement.
Vipi? Super Morris, vipi?
Poa sana bro, vipi?
Poa poa. Mzee umenikumbusha mbali sana ulipotaja nyimbo ya Wanga.
Najua na sasa nimerudi basi.
Safari ya muziki ni ndefu bro, lakini hivyo hivyo wewe kaza, mimi kura yangu nayo bro.
Thanks.
Asante sana.
Okay.
Wewe unajua ukikaa chini ukianza kuulizwa vitu ambavyo umevifanya, ni nini ambacho unaweza maana na I believe kwamba wewe ni mwandishi sana, unajihusisha sana kuandika nyimbo.
Yeah.
Nyimbo gani kubwa ambayo unaweza ukasema hii nyimbo ni kubwa na mimi niliandika?
Ikiwa full.
Yes.
Ipo hiyo ikiwa nyimbo nzuri nzima ama nikiwa nimeandika tu nyimbo yote. Tukianza kwanza na Bibo kwanza.
Hata kama umejihusisha mahali nini, kwenye umejihusisha kuandika nyimbo.
Bibo ya kwanza.
Bibo ikianza. Japo hiyo bado sijajua, bado ndo tunaangalia nione kama itafikia. Kuna hizo ngoma kama tuseme bora. Nilifanya na nini BLT wa Dadisi. Kunazo ngoma zingine zenye nishafanya inaitwa Ua la Waridi. Nishafanya kijana mwingine.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuchukue simu nyingine hapa. Hello Coco FM. Punguza sauti ya redio yako tafadhali kwanza.
Habari ya asubuhi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, karibu sana.
Anita.
Naam.
Mambo vipi wangu?
Fresh. Fresh mkanjwa.
Safi, mwalimu wa ganja, ndio bibo wangu wewe, ndio bibo wangu.
Umeona Super Morris?
Wacha Maria wako Maro wako ni wivu huyo, lakini usijali, ndio
I told you, I told you.
Wivu.
bibo wangu. Sasa
Mimi sijawahi ona mwanamume ana wivu kama hivi huyu.
Mwalimu wa ganja singilikani.
Karibu sana.
Mimi nataka niulize swali kidogo huyo msanii wetu Super Morris, so tutampigia simu kweli.
Super Morris. Super Morris.
Tutampigia kura, sorry, kura. Lakini najua atashinda kweli. Akishinda ana malengo gani na wale wasanii wa chini? Ile pesa ataenda nunua jaba au sema atainua vipaji vya chini pia viwe kama Super Morris pia na yeye. Ndio malengo, tupige kura na hai tupige kura au bibi wa pili aongeze maisha haya ya Januari.
Okay. Asante sana. Mjibu huyo. Tunajibu tukisonga.
Yeah.
I think anataka kujua pesa utaifanyia nini.
Pesa mimi narudi vizuri tena kwenye game.
Studio.
Nimesema.
Okay.
Wekeza kwenye video nzuri, sound nzuri.
Video nzuri, Yaani narudi studio.
Okay.
Nini kwenye game tena vizuri.
Okay.
Yeah.
Wewe umewahi andikiwa nyimbo?
Maybe kusaidiwa lakini kuandikiwa hapana.
Do you believe kwamba mtu mwingine anaweza akakuandikia wimbo mzuri zaidi yako na ukaitendea haki kama msanii?
Yes, hiyo iko.
Ndio.
Yeah.
Okay. Shikilia papo hapo kwanza, tuingie upande wa pili, tulipia bili, tukirejea tunamaliza na mzee mzima Super Morris. Chungulia upande wa pili, anazungumza na mimi Joseph Jira. Na ananiambia Jira kwamba miongoni mwa taarifa ambayo tunagonga saa 4 juu ya alama tukimalizia na kuondoka kwenye studio ni kwamba mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema kuna haja ya serikali kuu kuhusisha maoni ya umma katika suala la rasilimali za madini. Kwani kunani? Joseph Jira atakuwa anatujuza zaidi saa 4 juu ya alama katika mionzi ya Coco.
203. Wanasema mwingine anasema Marwa na Anita na Nyanya Rukia, Super Morris huyo kaka ako sawa sana, ako poa, mimi nampa kura yangu, ajiamini na asonge mbele. Ujumbe wa msikilizaji huo Super Morris.
Nimefurahi sana.
Ni nini kinakuogopesha sana kwa life?
Yeah. Mimi naona naogopa Mungu tu. Siogopi kitu. Mungu peke yake.
Bro, tupo rofa ya 4 sasa hivi hapa.
Hapo peke yake.
Haya. Oya, naogopa kifo mimi.
Mimi siogopi. Mwenyezi Mungu akikipanga tufanyeje?
Anita.
Mwenyezi Mungu kama amepanga amepanga. Mimi the only thing I'm afraid of,
Yes.
vile vitoto vyangu watabaki na nani? Mama kwa mtu mzima, baba kwa mtu mzima. Unaona, so kuachia mzigo kama ule. That is the only fear but not the action.
Okay.
Yes.
Super Morris.
Ni kawaida.
Yes.
Katika mashindano haya leo hii wasikilizaji wamekufanya mshindi na unahitajika kufanya collab. Utakimbilia nani na kwa nini?
Nadhani naweza taka kurudi tena kufanya kazi na Susumila.
Susu.
Yeah.
Susu juzi amejiita ile jina la Mijikenda.
Senator Yusuf Kombo.
Tijini.
Jini la Mijikenda.
Oh, jini la Mijikenda.
Hey.
Wajua hilo jina nyinyi wa Kenya ndo mlipa.
Ha.
Mlimuita mchawi. He embraced it.
Nani?
Akasema si mnaniita jini, mnasema na majini. Basi yeye ni jini. Hivi ukitaka jini wewe, mtafute Susumila. Susumila jini anakupa.
Mbona Susumila?
Nataka kurudi tena naye kwa sababu tulipiga kazi ilikuwa kitambo sana. Sasa naweza taka tupige naye kwanza ndo kama kutafuta mtu mwingine nifanye.
And I like this. Napenda hii kwa sababu gani? Usisahau pale kwenye umetoka. Unajua ingekuwa mtu mwingine angesema, mimi ndio kwenda zangu Tanzania, Diamond Platnumz, oh, sijui 99. Start where you are.
Mbona hutaki kufanya kazi na Nyanya Rukia? One of the best artists. Unacheka nini? Wimbo gani wa Susumila una mind sana? Unaweza ukaimba from word, from verse to verse.
Kuna yenye nimeshika lakini kisema naimba watu wa
Susumila bado niko ngangari, niko ngangari kinoma.
Hey, you are old.
Bado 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 nipo.
Hey, you are old. You are old. Mama, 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 mama. Kama unajua lyrics za hiyo ngoma, haina noma. Your final say kwa wasikilizaji wetu, Super Morris.
Yeah, mashabiki wa Coco FM, mashabiki wa Super Morris. Kama nilivyotanguliza kwamba nahitaji kura yako, usisahau kunipigia kura. Hata hivyo kwa channel yangu ya YouTube, kwa pages Super Morris kila mahali. Naweza omba sana mkani follow na pia mkasubscribe kwa hiyo channel. Yeah.
Na kila kitu kitakuwa salama.
Yeah, nitashukuru sana.
Thank you very much my brother. All the best. Wakenya wanakupenda, kazi nzuri, jiamini, uko fiti sana, vocals ziko sawa, music genre umechagua yenye na kufaa zaidi. Jiamini, songa mbele, never give up, mbele kuko sawa. Thank you my brother.
Sianzi leo, simalizi kesho. Nipo, nitakuwepo. Jamani, tukutane kesho, itakuwa kubwa zaidi ya leo. Mimi naitwa Anita Santuri.
Na hiyo ndo kauli ya siku. God bless you.